Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo ni siku kubwa kwetu. Bwana ameandaa kwetu kama zawadi, na ni ukumbusho mkubwa sana wa kukumbuka jinsi tulivyokombolewa. Kwa hiyo tutaomba tutulie kabisa ili tusikie neno la Mungu. Sijui ni wangapi hawaelewe Kiingereza, Kiswahili vizuri, tungeingia na Wakiingereza nao. Na kabla hatujaendelea na mafundisho yetu katika siku ya leo, tutakwenda kuwapokea wageni wetu, watasimama ili tuwapokee katika jina la Yesu. Tutakwenda kumsimamisha kijana wetu mgeni, atasimama. Kijana Mwamba atasimama, tukupokee kwa jina la Yesu. We welcome you in the name of Jesus. We stand up. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumpokea katika jina la Yesu Kristo. Hawa ni wa vijana walikuja, wako na siku 4 sasa leo hapa Marekani, wanatokea Zambia. Na ningeomba mtu mmoja angechukua microphone na kumpelekea pale ili apate kujitambulisha peke yake. Tupatie jina.
Okay, my name's Peter Mwamba. I'm from Zambia.
Jina lake ni Peter Mwamba, anatoka Zambia.
Yeah, we are three of us. We came with my brothers who did not come today. So we are 3 days. This is the third day in Zambia, or in the US.
Okay. Amen.
Yes.
Anasema tuko watatu, lakini wa ndugu zangu hawakuonekana leo, na tulikuja watu watatu. Tuna siku 3 hapa Zambia, kutoka Zambia na hapa Marekani. Tutakwenda kuwapokea katika jina la Yesu. Tutasema karibu na Mungu awabariki. Mpige Yesu makofi ya shangwe kabisa. Asante Yesu. Hallelujah. We welcome you in the name of Jesus. Thank you. Have a seat, please. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunabarikiwa sana katika siku ya leo. Najua siku ya leo ni siku yetu ambao tunazoea kuja kufanya maombi, kuomba, lakini siku ya leo ni ibada. Tunafanya ibada ya ukumbusho wa kukumbuka jinsi Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na siku ya leo Yesu iko kwenye kaburi, amelala.
Today, Jesus is at the grave.
Maana jana ilikuwa ni Good Friday ambao Yesu alishikwa.
Yesterday was Good Friday where Jesus was taken captive.
Na leo tunaiita ni siku ya posho ama Saturday, Holy Saturday.
And today is the Holy Saturday.
Kwa hiyo ninaomba kwa yeyote kuchukua mkao wa kujua kwamba leo ninakuja kukumbuka jinsi Yesu alishikwa na akapigwa kwa ajili yangu.
So I would like you to take your seat and recognize how Christ died for you.
Kwa hiyo ninaomba sana kwa vijana, tafadhali weka simu yako fasi moya ili usikuje kutembea kanisani.
For the young man, please put your phone on the side so you can focus in the church.
Maana hii wakati ni wakati mzuri sana.
Because this is a good time.
Na wakati unapofika kanisani lazima utambue kwamba ninakuja kufanya nini.
And when you come to church, you must recognize what you come to do.
Maana hii ndio wakati ambao mtu anapokea baraka kutoka kwa Baba.
For this is the time you receive the blessings from the Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba utie simu yako Kando na wewe ili shetani asikunyang'anye kile ambapo ulikuja kupata siku ya leo.
I'll ask you to put your phone to the side so the devil does not steal what you came to receive today.
Lakini kama utaitumikisha kwa njia nzuri kama vile kusoma neno,
But if you'll use it for the Word of God, it will be a blessing to you.
itakuwa ni baraka kwako. Lakini ukaitumikisha kwa kuangalia mafacebook, itakuwa ni ole kwako.
But if you use it to see Facebook, it will be bad for you.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini tunakutakia baraka.
But we wish blessings on you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza siku ya leo.
Today we'll learn,
Tutajifunza maneno 7
we'll teach about the 7 words
ambao Yesu alisema pale msalabani
that Jesus spoke on the cross
wakati aliposhikwa na alipokuwa amepigwa kwa ajili yako.
when he was held captive and he was slayed for you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Huzuni, huzuni nyingi uliona ulipoachwa huko na wanafunzi peke yako kwa ajili ya makosa yangu. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemane, nione teso lako. Mateso, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Asante Yesu kwa ajili ya rehema zako.
Amen.
Nasimama tena mtumishi wako. Naomba ujitukuze kwa neno lako. Upendo wako na baraka zako zionekane kwa watu wako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tutakwenda kujifunza maneno 7 ya Yesu msalabani.
Today we'll learn about the 7 words that Jesus spoke on the cross.
Maana siku ya leo sio siku ya kawaida kwetu.
For today is not a regular day for us.
Ni siku ambayo tunakumbuka jinsi Yesu aliteswa kwa ajili yetu.
It's the day we remember how Christ suffered for us.
Na maneno haya 7
And these 7 words,
itakwenda kutupatia picha mzuri ya kukumbuka mateso ya Kristo.
they'll give us a good picture to remember the suffering of Christ.
Na ibada hii ama katika maneno haya 7
And in these 7 words,
ni ibada ambayo ilifanyika katika masaa 3.
amen,
Ama ni event ilifanyika katika masaa 3.
it's an event that occurred within 3 hours.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuanzia jana siku ya 5,
Since yesterday, on Friday,
Yesu akakamatwa.
Jesus was handed.
Na leo tuko siku ya 6 inaitwa Holy Saturday.
And today is the Holy Saturday.
Maana Bwana iko ndani ya kaburi.
For the Lord is in the grave.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Takwenda kujifunza neno la kwanza.
The first word that we'll learn today,
Naomba unipe masikio na usikie gisi Roho wa Bwana atakwenda kukusaidia.
I want you to listen to how the Holy Spirit can help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuanza saa 6 ya mchana mpaka saa 9.
From the early morning, amen, to the evening,
Kuanza from noon to 3 p.m.
from noon to 3, amen.
Hallelujah. Ndiyo mambo yote yalipitika haya.
That's when everything occurred.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunakwenda kujifunza neno la kwanza.
The first thing we teach,
Inasema kwamba Father, forgive them.
it says, Father, forgive them.
Bwana Baba wasamehe maana hawajui walitendalo.
Father, forgive them, for they know not what they do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunalipata neno hili katika kitabu cha Luka
We find this in the book of Luke,
23:34.
chapter 23, verse 34.
Sijue kama kwenye mitambo huko wanaweka huko. Ndiyo, asante. Father, forgive them.
Amen.
Nasema Baba uwasamehe maana hawajui wanacholitenda.
Father, forgive them, for they do not know what they do.
Hapa ni wakati Kristo alikuwa kwenye msalaba.
This was when Christ was on the cross.
Alikuwa tayari amekwisha kuangikwa.
He had already been crucified.
Na uko watu wakimcheka, wakimtukana, wakimtupia maneno.
And here people were mocking him and laughing at him.
Lakini Bwana Yesu hakuangalia yale maneno, hakuangalia yale matusi, hakuangalia kudharauliwa kwake, lakini aliendelea kusema Bwana wasamehe.
But Jesus Christ did not look at those words. He did not look at the mockery. He did not look at how he was being despised. But he said, Lord, forgive them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Maana hawajui wanalolifanya.
For they know not what they do.
Hii jambo inamaanisha kwamba upendo na huruma kwa mwanadamu, kwa kila mwanadamu yeyote,
This word means that love and mercy for every man,
hata kwa wale waliomtukana, hata kwa wale waliomsulubisha, Mungu alionyesha upendo na huruma kubwa.
even those who despise Christ, even those who crucified him. Jesus showed great love and mercy.
Ndio kwa maana alisema Baba uwasamehe.
That's why he said, Father, forgive them.
Alionyesha upendo na huruma.
He demonstrated love and mercy.
Ndio kwa sababu aliomba msamaha kwa ajili yao.
That's why he seeked forgiveness for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kupata message hapo.
We find this message, it is the grace of God
Ni neema ya Mungu ambayo ilifunuliwa kwa mwanadamu.
that was revealed for men.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ukisoma katika kitabu cha Rumi 5:8 nasema lakini Mungu
If you read from Romans, Romans 5:8, the Bible says, but God
anaudhihirisha upendo wake kwetu
demonstrates his love
kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi,
since when we were in sin,
Kristo alikufa kwa ajili yetu.
he died for us. Jesus died for us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na kwenda kuona maana ya neno hili
We see the meaning of this phrase.
ni upendo wa Mungu, huruma ya Mungu na neema ya Mungu kwa mwanadamu.
It's the love of God, the mercy of God, and the grace of God for men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana akuangalia watu waliomdhihaki, akuangalia watu waliomcheka, akuangalia waliomtundika, lakini alionyesha upendo, akaonyesha huruma na neema ya Mungu kwa mwanadamu.
That's why he did not look. He didn't see the people who left him. He did not look unto those who laughed about him. He did not see those who crucified him. But he demonstrated love. He demonstrated mercy and the grace of God for men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie makofi Yesu.
Clap for Jesus.
Akasema Baba wasamehe maana hawajui wanalolitenda.
He said, Father, forgive them, for they know not what they do.
Ni huruma ya Mungu kwetu, ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu, na ni neema ya Mungu kwetu inajifunua kwa mwanadamu.
It is the grace of God for you. It is the love of God for men. And it is the grace of God for us that was revealed to men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona jambo ya pili.
The second thing we see, the second thing
Jambo ya pili inapatikana katika kitabu cha Luka 23:43.
is found in Luke 23, verse 43.
Hallelujah.
Amen.
Nasema today, leo hii nitakuwa na wewe mahali pema peponi.
It says, today, today, you will be with me in paradise.
Leo hii nitakuwa na wewe peponi.
Today, you will be with me in paradise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni jambo ya pili ambayo Kristo aliyatamka pale msalabani.
This is the second phrase that Jesus spoke on the cross.
Wakati alipoangalia katikati, yeye alikuwa anaweka katikati.
When he looked among those inside of him, to the side of him were two thieves.
Pembeni yake kulikuwa wahalifu wawili. Mhalifu mmoja alikuwa ni mwizi katika mkono wake wa kuume.
The first man was a thief. To his right.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huyu mhalifu akamwambia Yesu,
This man, he said unto Jesus,
akaomba msamaha akasema,
he said, he seeks forgiveness, saying, I recognize you are the Son of God today.
natambua wewe uko mwana wa Mungu leo. Naomba usinipite, unikumbuke katika ufalme wako.
Do not pass me. Remember me in your kingdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndipo Yesu akamwambia, leo hii nitakuwa na wewe paradisoni.
That's when Jesus said to him, he said, today you will be with me in paradise.
Inamaanisha kwamba Yesu alionyesha wokovu.
It means that Jesus revealed salvation.
Haleluya.
Amen.
Alionyesha wokovu.
He revealed salvation.
Akamwambia leo hii.
And he said today,
Alitaka kuambia wanadamu ni yeye peke ana uwezo wa kusamehe dhambi.
he wanted to tell men that only he can forgive sins.
Ni yeye peke ana uwezo wa kusamehe mwanadamu.
Only he has the power to forgive men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana haikuwa kawaida.
For it was not normal.
Haikuwa kawaida kwa Mafarisayo.
It was not normal to the Pharisees.
Hawakuwa wananielewa Yesu ni nani.
They didn't understand who Christ was.
Lakini wakati ule kwenye msalaba, Yesu akajitambulisha.
But at that moment on the cross, Jesus revealed himself.
Akasema ni yeye peke ana uwezo wa kusamehe.
And he said only he has the power to forgive.
Akatangaza wokovu kwa mwanadamu.
And he demonstrated salvation for men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu Bwana Yesu akaonesha ahadi ya wokovu
Our Lord revealed the promise of salvation
na maisha ya milele
and an eternal life
kwa yeyote yule anayeomba msamaha,
for whoever seeks forgiveness.
anaenda kusamehewa.
They will be forgiven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama kanisa mnanielewa.
I don't know if you understand, church.
Kwa yeyote anayejutia
For whoever repents
dhambi zake na kuungama,
of their sins and leave them,
yani ni tik-tak, pale pale anakwenda kusamehewa.
amen, they will be forgiven right away.
Ndio kwa maana Yesu akasema, malgré uko mwizi,
That's why Christ said, though you are a thief,
malgré uliiba, malgré ulitesa watu, malgré watu uliwatesa kwa kiasi kisi ulijua, lakini kwa sababu unajitambua, kwa sababu unaelewa mimi ni nani, today, right now, nitakuwa na wewe peponi.
though you stole something, though you hurt people, though you did many things to people, but because you have repented, because you know who I am, today, at this moment right now, I will see you in paradise.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hiyo ilikuwa ni jambo ya pili
That was the second phrase
ambayo Yesu alionyesha
that Jesus spoke on Calvary,
kwa kumhurumia mwanadamu yeyote.
to forgiving men.
Haleluya.
Amen.
Ndipo hapo sisi wa Kristo
That is where us Christians,
tunapata kuwa na ujasiri
we receive the boldness
wa kupata msamaha wa Yesu Kristo.
to receive the forgiveness of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunaenda kuangalia jambo ya tatu.
We'll look onto the third phrase.
Haleluya.
Amen.
Jambo ya tatu,
The third phrase,
Yesu akaangalia pembeni yake,
Jesus looked to his side.
akatazama Yohana,
He looked at John,
akatazama na mama yake Maria,
and he looked at his mother Mary
wakiwa na hali ya huzuni.
as they were saddened.
Akamwambia mama,
And he said to Mary,
angalia mwanao.
he said, look at your son.
Akaangalia Yohana,
She looked at John.
angalia mama yako.
Look at your mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini Yesu alisema hivyo?
Why did Christ say this?
Maana ukiangalia huyu Yohana,
For when you look at John,
ni yeye Yohana ambaye anayoandika vitabu, kitabu cha Yohana cha kwanza, Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu, na ni yeye ambaye yule ambao katika kisenga cha Patmos
it's John who wrote the first three books of John. And he is the same person who was revealed by God
akafunuliwa na Yesu kwa ajili ya ufunuo ambao tunaita ufunuo wa Yohana.
about the revelation.
Ni huyu Yohana ambaye Yesu alisema naye wakati alikuwa kwenye msalaba.
It was John that Christ spoke to on the cross.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hii jambo inamaanisha upendo.
This phrase means love.
Upendo.
Love.
Maana Yesu alisema,
For Jesus said,
mama angalia mwanao,
He said, here is your son.
mwana angalia mama yako.
And son, here is your mother.
Yesu alitaka
Jesus wanted to show, he wanted to teach
kufundisha kwamba upendo katika ndugu,
the love between relationships,
upendo katika familia,
the love between neighbors and families,
upendo katika marafiki.
the love between friends.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alionyesha uhusiano
Jesus showed fellowship
wa kifamilia
of the family
na kati ya wafuasi wake,
and among his disciples,
umoja katikati ya jamaa la kiroho.
unity in our spiritual family.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndipo pale akasema kwamba tazama mwanao.
That's why he said, here's your mother, here's your son.
Na kwa maana neno la Mungu linasema, maana Yesu alikuja kukamilisha neno hilo hilo katika amri 10 ya Mungu.
That is why the word of God says, for Christ came to fulfill the word through the commandments of the Lord.
Biblia inasema kwamba mpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
The Bible tells us, love the Lord with all your heart, with all your mind, and with all your strength.
Lakini akasema ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako.
And the secondly, he said, love your neighbor as yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana akasema, mama angalia mwanao, mwana angalia mama yako.
That's why he said, woman, here is your mother, here's your son. And son, here's your mother.
Alitaka kuonesha ushirikiano na upendo wa ndugu, hata upendo katika Kristo.
He wanted to demonstrate fellowship and love of neighbors, even the love in Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ukitaka kulipata hili katika kitabu cha Marko 12:31, utaona hapo katika hizo amri 10 za Mungu kuna amri mbili tu:
If you want to find this, you'll find it in Mark 12. And here you'll find this in the 10 Commandments of God. We have two great commandments.
penda Mungu na jirani yako.
Love the Lord and love your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Jambo ya nne
And the fourth phrase he said that Jesus spoke on Calvary.
ambayo Yesu alisema msalabani, Yesu akasema,
He said,
Eloi Eloi lama sabakatani.
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Inapatikana katika kitabu cha Marko 15:33.
This is found in the book of Mark, chapter 15, verse 34.
Kasema, my God, why have you forsaken me?
He says, my God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yangu, Baba yangu, kwa nini umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Ama mbona umeniacha?
Why have you forsaken me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiangalia msemo huyu, ni Yesu Kristo alikuwa anaongea na baba yake sasa.
When you look at the saying, it's Jesus speaking with the Father
Wakati alipokabiliana na mateso makubwa,
as he engaged in that great suffering,
alipokabiliana na mateso na maumivu makali, dhambi zote za wanadamu zikamwelemea.
as he engaged with that great pain, all the sins of men were upon his shoulders.
Dhambi zote za wanadamu, maovu yote ya ulimwengu ikamwelemea.
All the wickedness of the world was on him.
Bwana Yesu akasikia uchungu, akasikia maumivu makali, hapo akipigwa mijeledi,
And Jesus felt pain. And he felt great suffering as he was being beaten,
hapo akitiwa taji la miiba kichwani, Hapo akaanza kusikia maumivu, ulimwengu wote maumivu ikamwelemea yeye peke yake.
as he had the thorn of the crown of thorns on his head. As he began to feel pain in his whole body.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Ndipo Yesu akalia akasema, Baba, mbona umeniacha?
That's when Jesus cried out. He said, my God, why have you forsaken me?
Maana wakati ule giza likatanda ulimwengu, hata Mungu hakutaka kuangalia sura ya Yesu tena, maana alikuwa anaelemewa na dhambi zote za ulimwengu.
For in that moment, darkness had taken over the earth. Even God did not see upon Jesus' face, because he was burdened with the sins of the world.
Mateso makali ikampata Kristo.
Great suffering came upon Jesus, and Jesus was alone at that moment.
Hapo Yesu alikuwa peke yake, alikuwa peke yake na watu wakimzomea.
Jesus was alone and people were mocking him.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Mungu hakutaka kuangalia uso wake tena.
God did not see on the face of Jesus.
Mungu hakutaka kuangalia tena.
God did not want to see Christ.
Mungu aliona mateso yalikuwa makali.
He saw the great suffering, and Jesus felt overwhelming pain.
Bwana Yesu akafesi maumivu makali. Hapo akiwa akipigwa kiboko, mwili uko na minofu, minofu iko na dondoka, minofu iko na dondoka, misumari anapigwa, miguu yake inatotomewa misumari, mikono yake inaangikwa kwenye msalaba.
Here as he was being beaten, and here blood was coming out. You could see the blood pouring. You could see the blood pouring as he was being slashed, pierced, as he was being pierced on his knees, as his hands were being pierced, as the pain was so great, and the darkness filled the earth.
Maumivu ikawa makubwa, giza nene likatanda dunia, tetemeko la ardhi likatanda dunia.
The darkness filled the earth, where men was looking at him as, who is this?
Pale mwanadamu iko naangalia kama huyu ni nani, wakumtemea mate wanamtemea, wakumdharau wanamdharau.
That they mocked him and spat on him. Those who despised him despised him.
Pale maumivu ikakuwa makubwa, Yesu akasema kwa Baba, maana alikuwa anabeba mwili kwa sababu ya mwanadamu.
And the great pain came upon him. And Jesus said to the Father, for he carried the flesh because of men, because he was 100% man.
Alikuwa mwanadamu 100%. Kwa sababu ya mwanadamu akajifanya kuwa mwanadamu, na alikuwa Mungu mzima.
Because of men, he made himself flesh, and he was also God.
Akasema, Baba, Eloi, Eloi, lama sabakatani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
And he said, Father, Eloi, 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 lama sabachthani. My God, my God, why have you forsaken me?
Hapo alikuwa Yesu iko katika peponi, iko naongea na Baba, iko nasema na Baba, iko naongea na Baba, iko naongea na Baba kwa ajili ya mateso ya mwanadamu.
And there was Jesus. He was speaking to the Father. He was speaking to the Father. He was speaking to the Father. He was speaking to the Father because of the great suffering of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia jinsi Yesu aliteswa kwa ajili yako.
See how Christ suffered for you.
Angalia kauli hii ili upate picha.
See this phrase so you can receive a picture.
Mwana wa Mungu ambaye alikuja kuteswa kwa ajili yako.
The Son of God who came to suffer for you.
Nakwambia mpendwa, wokovu tunayo sio lele mama.
I tell you, beloved, the salvation we've received, it is not in vain.
Yesu alilia kwa ajili ya kukomboa.
Jesus mourned for your salvation.
Yesu alilia kwa ajili ya kuteswa juu ya kanisa.
Jesus mourned for the church.
Sio wokovu lele mama.
It is not just a regular thing.
Kauli hii ndipo unaweza kupata picha ya kujua kwamba wokovu wako ulitoka wapi.
This salvation, that's where you can receive an image to know where your salvation originated.
Kauli hii unaweza kukupatia picha nzuri ya wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
This image, it gives you a good image to worship God in truth and spirit.
Kauli hii inaweza kukupatia picha ya wewe kumtafuta Kristo katika haki na kweli.
This message, it can give you an image to seek Jesus in truth and righteousness.
Kauli hii inaweza kukupatia picha ya wewe kutokurudi nyuma katika wokovu.
This message can give you the image to not backslide in your salvation.
Maana wokovu ulipata haukuwa wokovu wa kirahisi, ni wokovu ulitoka katika mwili wa Yesu, katika msalaba wa Yesu.
For the salvation you received, it was not easy, but it came from the blood of Jesus. It came from the cross of Jesus.
Hapo akiangikwa peke yake, akachukua dhambi zote za wanadamu zikamwelemea, akasema, Eloi, Eloi, lama sabakatani.
Amen. That he took all the iniquity of men that were burdened on him. And he said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Hey, Yesu,
Hallelujah.
asante Yesu Kristo,
Thank you, Jesus.
asante Yesu Kristo,
Thank you, Jesus.
asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Hapo unaanza kuona kwamba
There you begin to see
Mungu anaanza, Yesu anaanza kukomboa,
Jesus began to save.
anaanza kukomboa ile deni ambayo shetani, hayo deni ambayo shetani alibeba, ambayo ilikuwa inakopeshewa kwa shetani.
He began to save. He took back the debt that Satan had, that we were indebted to Satan.
Yesu akaelemewa na dhambi za wanadamu, lakini hakukata tamaa.
Jesus took the burden of sin, but he did not give up.
Akasema, Baba, kwa nini umeniacha?
He said, Father, my God, why have you forsaken me?
Haleluya.
Amen.
Ninapokuwa nasoma neno hili,
When I read this verse,
nasikia nguvu tena nimenipata, na shauku tena ya kumfuata Yesu.
I felt the power of God within me. And I have the joy to follow Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kifo cha Yesu hakikukuwa kama kile unaonaga ku TV.
The death of Christ is not like the one you see on TV.
Yule mtu Mungu ambariki kwa sababu
May God bless the actor in that film because he acted out scripture, how everything went out.
aliact maandiko jinsi ilikuwa. Lakini nakwambia mpendwa, mateso ya Yesu ilikuwa makubwa kuzidia yale unayoona kwenye TV.
But I tell you, beloved, the pain and suffering of Christ, it was immense, even more than the one on TV, because he acted out in the film.
Maana yeye ule aliact. Nakumbuka wakati wa misionari walileta injili kwetu, bali ningali bado mdogo pale Uvira,
I remember the time the missionary brought the gospel to us, and I was still a young girl back in Uvira,
wakaweka picha ile, maelfu ya watu ilipokuwa inaangalia jinsi Yesu anateswa, wengi walienda kupatia Yesu maisha yao, wakamrudilia Yesu, na ili ni kuact tu.
and they gave us this film. Many people came. Thousands of people watched how Jesus suffered. Other people gave Christ their lives. Many people returned to Christ. And it was just from an acting, from a film.
Lakini nakwambia mateso Yesu alipata kwa ajili yako ilikuwa zaidi ya hayo, kwa ajili yako ili upate ondoleo la dhambi.
But I tell you, the pain that Jesus suffered for you, it was so much greater than the one displayed in the film. So you can receive the salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni kauli ambayo kila Mkristo wowote anaomba kuitumia wakati anaofesi na jaribu, wakati anaopitia matatizo magumu.
This is the message that every Christian, amen. When you face trials, when you go through great suffering,
Ni kauli ambayo Mkristo yeyote anaomba kuongea na Baba ili apate suluhisho la matatizo yake.
this is a phrase that every Christian can speak to the Father so you can receive a solution of all your problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa ni mateso ya kiroho.
It was great spiritual suffering.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa nateswa kwa ajili yako
He suffered for you
ili upate mahali pazuri, ili upate nafasi katika ufalme wa Mungu.
so you can receive a good place, so you can receive a place in the kingdom of God.
Ilikuwa ni mateso ya rohoni.
It was great pain.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona neno lake la tano.
We'll look at the fifth phrase.
Hallelujah.
Amen.
Nasema katika kitabu cha Yohana 19
The book of John, chapter 19,
28.
verse 28.
I am thirsty.
I am thirsty.
Nasikia kiu.
I am thirsty.
Nasikia kiu.
I am thirsty.
Ilikuwa ni jambo ya tano
That was the fifth phrase Christ said,
ambayo Yesu alitamka msalabani.
that he spoke on the cross.
Kiu ya kukomboa mwanadamu.
The thirst to save man.
Kiu ya kiroho.
The spiritual thirst.
Kiu.
A thirst.
Alikuwa na hamu, ujasiri mkubwa.
He was thirsty. Great confidence.
Wakati dhambi za mwanadamu zinamwelemea,
When the sins of men overwhelmed him,
hapo iko na pambana kabisa.
and there he was fighting.
Hapo iko na pambana kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
There he was fighting for the salvation of men.
Ndipo akasikia kiu.
That's when he felt thirsty.
Akasema na nasikia kiu.
He said, I am thirsty.
Hii kiu haikuwa kiu ya kawaida.
This was not a regular thirst.
Haikuwa kiu ambayo unaweza kunywa maji.
It's not a thirst that will be quenched by water.
Ilikuwa kiu ya kiroho.
But it was a spiritual thirst.
Ilikuwa kiu ambayo inaambatana kwa mateso ya kukomboa mwanadamu.
It was a thirst that would follow the suffering to save men.
Ilikuwa kiu ambayo inaambatana na wokovu wa kukomboa mwanadamu.
It was a thirst that would follow the salvation of men.
Yesu akasema ninaona kiu.
Jesus said, I am thirsty.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Na wakati aliposema naona kiu,
And when he said he was thirsty,
wakamletea sifongo.
they brought him vinegar.
Wakampatia ile sifongo.
They brought him something,
Lakini hakutaka kuikunywa.
but he didn't want to drink it.
Hakutaka, maana ilikuwa ni kiu ya kukomboa mwanadamu.
He didn't want to drink it because he was thirsty. It was the thirst to save men.
Yesu. Kumbuka ile mateso yote makali.
Remember that great pain.
Na huko viboko viko vinatandikwa.
Amen.
Taji la miiba kichwani.
The crown of thorn on his head.
Mafimbo iko napigwa.
And here he was being slayed.
Biblia inasema alipigwa, alichapwa viboko 39.
The Bible says he was being beaten so many times.
Na vile viboko viko nafaa vinapigwa na nofu inatoka.
And there was Slash him and blood will come out.
Akipigwa kiboko na vinatoka mwili.
Every time they slash him, you would see blood.
Vidonda vinatoka.
You would see wounds on his body.
Bwana akasikia kiu
And Jesus was thirsty to save you.
ya kukukomboa wewe. Wokovu sio lele mama.
Salvation is not easy.
Sio lele mama.
It's not easy.
Kiu
Thirst
ambayo Yesu alisikia ilikuwa kiu ya kumaliza dhambi.
that Christ felt. It was the thirst to end sin.
Ilikuwa kiu ya kukomesha dhambi.
It was the thirst to put an end.
Ilikuwa kiu ya kuponya mwanadamu.
It was the thirst to heal men.
Ilikuwa kiu ya kuokoa kiumbe alichokiumba.
It was the thirst to save humanity, the man that he created.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana akasikia kiu.
And Jesus was thirsty.
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hapo naanza kuangalia jinsi Yesu aliteswa.
You begin to look how Christ suffered.
Sio jambo rahisi.
It's not something simple.
Kama Yesu alisikia kiu na hamu ya kukukomboa,
If he felt thirsty and the desire to save you,
ni kama vile mwanamke anapokuwa kwenye leba,
it's as a woman in childbirth,
wakati machungu inakuwa makali, mwanamke anasikia ile uchungu mkubwa, anasikia kiu, anaomba maji, atapewa maji,
when the pains of labor come and the woman feels that great pain, she feels the thirst, you give her water, it's not satisfying.
anaomba maji, apewa maji kwa muda ule.
She'll ask for water, they're not given water at the time.
Ni mateso, ilikuwa double, kwa sababu alikuwa anakimbilia kumwokoa mwanadamu.
But it is that great suffering of labor because he was running to save men and he felt thirst,
Akasikia kiu sasa ya kumkomboa mwanadamu, ya kuangamiza dhambi, ili mwanadamu apate kutoka katika vifungo vya mwovu shetani, ili mwanadamu apate kuponywa magonjwa yake, ili mwanadamu apate kuokolewa, ili mwanadamu apate kuona thamani.
the thirst to save men, to put an end to sin, so men can come out of the shackles of sin, so men can be healed of their sickness, so men can be saved, so man can receive the value.
Yesu akasikia kiu.
Jesus felt thirsty,
Hey, ile kiu ndio ilimpelekea Yesu kusikia ujasiri na nguvu
and that thirst was what brought Jesus to have the boldness and confidence
ya kuokoa mwanadamu.
to save men.
Mpigie Bwana makofi ya sana.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Jambo yake ya sita,
The sixth phrase he said,
katika masaa matatu
in those 3 hours
ambayo Yesu alisulubiwa, akapandishwa kwenye msalaba,
that Jesus was crucified, he was taken to the cross, and he said, it is finished.
akasema imekwisha. Yohana 18 30 utapata jambo hili.
John 18:30, you'll find this phrase.
Akasema imekwisha.
He said, it is finished.
Imekwisha mateso.
The pain is finished.
Imekwisha kukataliwa.
The rejection is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Yesu akatangaza ushindi.
Jesus proclaimed victory.
Yesu akatangaza ushindi.
Jesus proclaimed victory.
Akatangaza ushindi kwa adui shetani.
He proclaimed victory to the enemy, Satan.
Akasema imekwisha.
He said it is finished. It is finished.
Imekwisha. Mateso yote ambayo iliyotesa wanadamu adui imekwisha.
All the suffering that longed man, it is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imekwisha.
It is finished.
There will be no more pain.
There'll be no more shame.
There will be no more shame. There will be no more suffering. In Jesus' name.
He said it is.
He said it is finished. We believe.
We believe.
There will be no more shame. There will be no more suffering.
No more suffering.
There will be no more pain. In Jesus' name. Kasema yote yamekwisha.
He said it is finished.
Kasema yote yamekwisha msalabani.
He said all is finished on the cross.
Bwana Yesu akatangaza
And Jesus proclaimed
ushindi wako.
victory.
Makofi ya watu wa nchi.
Let me hear the claps of people who are saved.
Akasema imekwisha.
He said it is finished.
Kudharauliwa ambao mwanadamu ulidharauliwa kumekwisha.
The despising that man was despised is finished.
Kukataliwa kwa muda mrefu kumekwisha.
Being rejected for so long, it is finished.
Magonjwa imekwisha.
The sickness, he said it's finished.
Akatangaza ushindi.
He proclaimed victory.
Akasema imekwisha.
He said it is finished.
Hapo pasia la hekalu
And the gate
likapasuka.
of the temple broke open.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akatangaza ushindi.
Jesus proclaimed victory.
Njia ikakuwa wazi ya kumwendea yeye Baba.
And the way was open to go to the Father.
Akasema imekwisha.
He said it is finished.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndipo ulipata ushindi.
That is where you received victory.
Imekwisha.
It is finished.
Hata unapitia mateso,
Even when you go through suffering, even when you go through great pains, when you say it is finished, your faith is being built.
hata unapitia maumivu, wakati unapotamka imekwisha, imani yako imejengwa, imani yako imesonga mbele,
Your faith is progressing.
imani yako imeendelea mbele, kwa sababu imekwisha.
Your faith is being built because it is finished.
Bwana akanyang'anya, akanyang'anya ufalme, akasema imekwisha, akasema imekwisha.
Jesus took the kingdom. He said it is finished. He said it is finished.
Haleluya!
Amen.
Hakuna tena hukumu kwa wale watakayomwamini Kristo.
There is no longer condemnation for those who will believe in Christ.
Biblia iko wazi inasema katika kitabu cha Roma 8:1 aseme there is no condemnation.
The Bible is very clear. In Romans, it says there is no condemnation.
Haleluya!
Amen.
Hakuna tena hukumu ya dhambi kwa sababu imekwisha.
There is no longer condemnation because it is finished.
Wamempokea Kristo, imekwisha.
They have received Christ. It is finished.
Hakuna kuhukumiwa tena kwa dhambi, hakuna kuhukumiwa tena kwa magonjwa.
There is no condemnation of sin. There is no condemnation of
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanadamu, imekwisha.
It is finished for men.
Kutukanwa kwako kumekwisha.
Being mocked, it is finished.
Aibu yako nimebeba imekwisha.
Your shame has been taken. It is finished.
Wakati ule Yesu alikuwa amevuliwa nguo,
When Jesus was being taken naked, he said it is finished.
akasema imekwisha. Aibu yako yote imekwisha.
All your shame, it is finished.
Kutukanwa kwako kumekwisha.
You being despised, it is finished.
Magonjwa imekwisha.
The sickness, it's finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa imani imekwisha.
By faith, it is finished.
Hebu angalia jirani yako, mwambie imekwisha.
Look at your neighbor and say, it is finished.
Niko na tabiri leo, nasema imekwisha kwa jina la Yesu.
I prophesy it is finished in the name of Jesus.
Yale yote yalikuwa imekusumbua imekwisha.
All that overwhelmed you, it is finished.
Kama Yesu alishinda akasema imekwisha, na wewe umshindi imekwisha.
If Jesus was victorious and said it is finished, you're also victorious, it is finished.
Ambia jirani yako imekwisha.
Tell your neighbor it is finished.
Kudharauliwa kumekwisha.
Being despised, it is finished.
Magonjwa yangu imekwisha.
My sickness, it is finished.
Kuachwa kwangu kumekwisha.
Being rejected, it is finished.
Maana Yesu alitamka kwa ushindi kusema imekwisha.
Because Christ spoke victory, saying it is finished.
Hii ni kauli ya ushindi kwa yeyote atakayemwamini Kristo.
This is the message of victory. For whoever will believe in Christ, you must know there is a solution.
Lazima ujue kuna solution. Shetani anaanzishaka vita, lakini ana na uwezo wa kubimaliza.
The devil begins war, but he doesn't have the power to finish.
Yeye anaanzaka mwanzo tu, lakini Yesu ni mshindi.
He starts just the beginning. But Jesus is a conqueror.
Alisema imekwisha.
He said it is finished.
Pale Golgotha akasema imekwisha.
On Calvary, he said it is finished.
Ina maana hati yote ya mashtaka ilikuwa tayari imeangikwa msalabani.
It means that all the captivity, it was already put to the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa imeangikwa msalabani.
It was all pierced to the cross.
Hati yote ya mashtaka ya familia, hati yote ya laana ya familia, uchawi wote wa kifamilia, vitu vyote vibaya vya kifamilia, maneno machafu ya kifamilia, zile laana za ukoo, haki yote ya mashtaka, kesi yote Yesu akasema msalabani, it is done, inamalizika.
All the attacks of the family, all the curses of the family, all the witchcraft of the family, every bad things in the family, all the bad words in the family, the curses of generations, all these things, all the case Jesus said on the cross, he said it is finished. He said it is finished.
Kwa kupigwa kwangu mimi mumepata kuokolewa, mumepata kusamehewa, mumepata kufunguliwa, mumepata kupona magonjwa.
By his wounds, you are healed. You have been forgiven. You have been delivered. You have been healed of sickness, for it is finished.
Imekwisha, imekwisha.
It is finished.
Na leo ninakutabiria katika Easter ya leo, imekwisha, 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 maana Kristo alimaliza.
And today I prophesy in this Easter that it is finished. It is finished. It is finished. For Christ finished it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningekuwa ni wewe ningesimama na kuruka kumshangilia Jehova.
If I were you, I would stand and glorify.
Ningekuwa ni wewe ningesimama na kushangilia ushindi wangu, maana imekwisha msalabani.
If I were you, I would stand and glorify over my victory. For it is finished on the cross.
Angalia kote huko, Yesu alitemewa mate, Yesu anatukanwa, Yesu anabebeshwa msalaba, anapigwa mikono mikuki, anatemewa mate.
Jesus was spit upon. Jesus was left. Jesus was taken to the cross. Here he was slain. He was spit upon.
Angalia huku kote kote, mikono yake imefanywa hivi, anatobolewa mikuki.
You see all this pain. His hands were pierced. His hands were pierced.
Yesu akakomboa ardhi yako, Yesu akakomboa fikira zako, aliteswa kwa ajili yako, akasema imekwisha.
And Jesus saved you. But Jesus saved your mind. He was crucified for you. And he said it is finished.
Rikarabashandaraboshika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hati yote ya mashtaka,
All the things the devil took.
kesi zote
Amen.
ambazo zilikuwa zinasumbua mwanadamu,
That overwhelmed men.
Yesu akatamka imekwisha.
Jesus said it is finished.
Njia ikawa wazi,
The way is open.
ukaitwa kwa kuhani, una uwezo wa kwenda mbele za Baba na kuomba, na yeye anakwenda kukusikia, kwa sababu imekwisha.
You're able to go to the Father and pray, and he will hear you. For it is finished.
Katika mahali patakatifu patakatifu kulikuwa kuna pandwa tulimoya kwa mwaka kwa makuhani, lakini siku ile Yesu akasema imekwisha.
In the holy place, it was prepared only one time for the priest, but that day, Jesus said it is finished.
Laana na mikoshi vimekwisha.
The curses, it is finished.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema umebarikiwa.
And he said, you have been blessed.
Haleluya.
Amen.
Pige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Neno la imani,
The word of faith.
ushindi
Victory.
ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio wakati
It's not a time
wa kujihukumu kwa ajili ya laana ya familia.
to condemn yourself because of generational curses.
Kwa wote wanaomwamini Kristo,
For those who believe in Christ,
haki zote ziliangikwa, zote zilikwisha pale msalabani.
everything was finished on the cross.
Mungu Yesu Kristo alizichukua pale msalabani, akasema imekwisha.
Jesus carried it all on the cross, and he said it is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda katika wede yake ya mwisho.
We'll go into his last phrase.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wede ya mwisho
The last phrase.
ya 7,
The seventh phrase.
Luka 23:46.
It's Luke 23, verse 46.
Mikononi mwako
Into your hands
naiweka roho yangu.
I commend my spirit.
Hiyo ilikuwa ni wede yake ya mwisho,
This was his last phrase.
kusema imekwisha.
He said, it is finished.
Kisha akajitoa, akajikabidhi kwa Mungu.
And he gave himself. He gave himself to the Father.
Hapo alikuwa anaongea na Mungu tena.
There he was communicating with the Father.
Mikononi mwako
Into your hands
naiweka roho yangu.
I commit my spirit.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Yesu alionyesha
Jesus
utii, aiza utiifu, hata wakati ambayo iko naangalia kifo kinaingia njoo hiki,
demonstrated obedience. Obedience. even in the face of death.
lakini alionyesha utiifu kwa Mungu,
But he demonstrated obedience to God.
akaongea na Bwana,
And he spoke to the Father.
akaongea na Baba, akasema mikononi mwako
He spoke to God. And he said, into your hands I command my spirit.
naiweka roho yangu. Hilo lilikuwa ni neno la mwisho.
That was his last phrase.
Haleluya.
Amen.
Ninamaanisha ukamilifu wa imani
It means the completion or fulfillment of faith
katika magumu na utiifu wa kumtii Mungu hata katika mateso.
and obedience even in suffering.
Maana katika majaribu, mateso,
For in trials and suffering,
watu wengi wamekana imani.
many people reject the faith.
Wengi wanaenda hata kwenye mifumo.
Many people even go to witch doctors.
Wengi wanaenda hata mahali pabaya.
Others go to different places.
Lakini Yesu akasema mikononi mwako naiweka roho yangu.
But Jesus said, in your hands, I command my spirit.
Ukilinganisha na neno la Ayubu, alisema kwamba Bwana umenipa na tena umetwaa, jina la Bwana libarikiwe.
If you compare this to the word of Job, he said, Father, you gave, and Father, you have taken. May your name be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na fesi kifo, lakini hakumwacha Mungu.
He was facing death, and yet he did not leave God.
Hakumwacha Mungu.
He did not forsake the Lord.
Mateso ilikuwa makali, lakini akasema mikononi mwako.
Great suffering was upon him, but he said, in your hands,
Hapo iko na kitazama kifo sasa, karibu akate roho sasa, iko na fesi mauti sasa, iko na fesi mauti ya mwili sasa.
as he was facing death, about to die, he was facing death. He was facing the physical death.
Haleluya.
Amen.
Akasema mikononi mwako naiweka roho yangu.
And he said, in your hands, I command my spirit.
Akaonesha unyenyekevu, akaonesha utiifu, akashuka mbele za Bwana, akaingia kwenye kifua cha Mungu, na hapo hapo akakata roho.
And he demonstrated humility. He demonstrated obedience. And he humbled himself before the Father. And he entered into the chest and the arms of the Lord. And there he gave his last breath.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na alipokata roho,
And when he gave his last breath,
ndipo sasa waskari walikuja,
the soldiers came.
wakakuja kuangalia, maana alipokata roho kulikuwa tetemeko kubwa.
They came to look, examine. For when he died, there was a great thunder.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa siku ya kawaida.
It was not a regular day.
Leo haina siku ya kawaida, maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, amereview vitu vyote kuwa vipya.
Today is not a regular day. For the Holy Spirit is among us. Amen.
Leo tuna face mateso ya Kristo.
Today we look at the suffering of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haina past tena, ni leo, today.
It is no longer in the past, but it is today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele.
For Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Akasema into your hand I commit, I command myself, I command my spirit.
And he said, unto your hands. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo askari wakakuja.
And there the soldiers came.
Walipokuja wakakuta desturi ya Wayahudi ilikuwa wote wanaouawa kwenye msalaba lazima wavunjwe miguu, na ile ilikuwa ni alama ya laana.
Amen. They saw the news of the Jews was those who died on the cross. Their legs had to be broken. And that was a sign of a curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini wakavunja ule wa kwanza, wakavunja na wa pili.
And they broke the first man's legs. And they broke the second man.
Walipofika kwenye Yesu wakakuta tayari amekufa.
But when they came to Jesus, they found he was already dead.
Wakakuta amekufa, maana hawezi kuvunjwa miguu.
They found he was already dead. For his feet were not broken.
Ndipo wakachukua mkuki wakamtoboa katika ubavu wake wa kushoto, damu na maji vikatoka, kanisa likazaliwa, ukapata kutakaswa na kuponywa magonjwa yako.
That's when they took an arrow and they pierced on his right side. And their blood and water poured out. And there the church was birthed. And there you were sanctified and healed of your sins.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Walimkuta tayari amekufa,
They found him, he was already dead.
tayari ameua dhambi, tayari ameangamiza dhambi.
Already killed sin. Had already killed sin.
Wakamchoma mkuki kwenye ubavu wake wa kushoto,
And they pierced him on his right side with an arrow.
kanisa likazaliwa.
And the church was birthed.
Ukazaliwa msalabani kwenye ubavu wa Yesu.
And you were birthed on the cross from the wound of Christ.
Kwa kupigwa kwa Yesu ukapata kupona.
By his wounds, you received healing.
Ghadhabu ya amani ya Yesu yako ilikuwa ni kwa ajili ya Yesu Kristo.
And the punishment of your sin, it was upon his shoulders.
Alipigwa kwa ajili yako, akatemewa mate kwa ajili yako,
And he suffered for you. He was spit on Can receive salvation.
Upate amani. Bwana Yesu.
Amen.
Wakamkuta amekufa.
They found him already dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
maneno yote saba ya mwisho
all these seven phrases
ambayo Yesu alisema msalabani
that Jesus spoke on the cross,
ni faida kwako Mkristo
they're beneficial for you
na matokeo makubwa.
and will breed good results.
Matokeo ya kwanza
The first result
katika mambo yote haya saba,
in everything we spoke about,
toka matokeo matatu tu.
there are three results.
Matokeo ya kwanza,
The first one,
umesamehewa.
you have been forgiven.
Tumesamehewa.
We have been forgiven.
Tumesamehewa.
We have been forgiven.
Tumesogezwa karibu na Mungu.
We are brought near Christ.
Ambia jirani yako tumesamehewa.
Tell your neighbor, we have been forgiven.
Angalia jirani yako mwambie umesamehewa.
Tell your neighbor, you are forgiven.
Hallelujah.
Amen. You have been forgiven.
Umesamehewa. Nimesamehewa.
I have been forgiven.
Maana Pasaka yetu Yesu Kristo ilichinjwa.
For our Passover that was slain is Christ.
Kwa yeyote amwaminie
For whoever believes has been forgiven.
amesamehewa. Ya pili, matokeo yake ya pili
Secondly, the second fruit of this is fellowship.
ni upatanisho. Upatanisho
Fellowship.
wako na Mungu.
You being reconciled with God.
Haleluya.
Amen.
Pazia la hekalu likapasuka,
The gates of the temples broke
njia ya mbingu ikawa wazi.
and the gates of heaven was open.
Upatanisho.
Reconciliation.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Jambo ya tatu, matokeo ya tatu katika
And the third, the results and the fruits of the cross
msalaba wa Yesu Kristo lipata uzima wa milele.
is eternal life.
Uzima wa milele.
Eternal life.
Amen.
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 Uzima wa milele.
Eternal life.
Yote hii
Everything.
maneno saba
These seven last words and their three fruits.
na matokeo yake matatu ndio inaitwa upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
It is called the love of God to men.
Neema.
The grace.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Mungu pamoja nasi.
God with men.
Emmanuel pamoja nasi.
Emmanuel, God with men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haikuwa rahisi,
It was not easy.
lakini kwa neema ya Mungu
But by the grace of God, we have been redeemed.
tumeokolewa. Hatuna chini ya laana tena.
We're no longer under the curse.
Hatuna chini tena ya laana za vizazi.
We're no longer under the generational curses.
Hatuna haja tena ya kukimbilia tena vilumbu.
We have no desire to go back to the witchcraft.
Hatuna haja ya kukimbilia tena wale wa ile mizimu inaitwa kama kuko mizimu moya kule tulikuwa inaitwa Kalunga.
There's no need to run from those witchcraft.
Hakuna haja tena ya kurudia nyuma, kwa sababu neema ya Mungu
There's no need to backslide. For the grace of God
imo ndani yetu na imetukaribisha pamoja na Baba na imetufundisha kutembea katika maisha ya utakatifu.
is within us and has reconciled us with the Father and has taught us to walk a life of righteousness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Takwenda kusimama.
We'll stand.
Haleluya.
Amen.